Yako juu, fumba macho yako. Fumba macho yako, inua mikono juu. Nataka utulivu. Kuna mtu ambaye amekuwa na shida. Tulia, fumba macho yako hivyo. Kuna mtu amekuwa na shida kwenye nyumba yake, mara nyingi usiku kuna michanga, kuna mawe yanapiga nyumba yako usiku. Uko hapa na naona Mungu anakufungua. Hiyo nyumba inafunguliwa. Kuna shida kwenye nyumba yako usiku, kila ukilala nyumba yako inapigwa mawe, inapigwa mawe. Limekuwa ni zoezi endelevu kwa muda mrefu, na tangu hiyo hali imetokea maisha yako yamebadilika sana, ila hujui chanzo ni nini. Kwa hivyo Bwana ameamua kuingilia kati. Bwana ameamua kuingilia kati kwenye nyumba. Bwana Yesu, naiweka wakfu ibada hii. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu uko nasi na utahudumia ibada hii. Na weka wakfu kila nafsi iliyoko chini ya hema hili, na ninatangaza ili ni kanisa la Yesu. Yesu Kristo, karibu utuhudumie sasa. Thank you. Huyu Mungu anakufungua saa hii, hiyo nyumba inafunguka. Kuna nguvu ya Mungu tayari naona inaenda kwenye nyumba yako. Tayari kuna nguvu inaenda kwenye hiyo nyumba. Na huyu mwenye nyumba tayari naona kuna nguvu inakugusa. Na liondoa hilo jiwe lililokandamiza uchumi, familia. Na liondoa liondoke. Tangu hilo jiwe limedondoka, huo mchanga, maisha yako yamebadilika na haujui chanzo chake ni nini. Bwana ameona saa hilo jiwe linaondolewa. Mighty name of Jesus. Haraka huo uchawi uliokuja kwa njia ya kutupa jiwe juu ya nyumba, na tuma malaika, na tuma malaika wakaondoe ile jiwe katika ulimwengu wa roho. Toa watoto wakae vizuri. Tulia. No, no, no. Tulia. Yes, naona. Baba, asante kwa sababu jiwe linaondolewa kwenye hiyo nyumba. Yes. Yes. Hilo jiwe lilipotupa likakandamiza kila kitu, ile michanga ilivyomwagwa wakakufukia kwenye kifusi kizito. Leo Bwana anakutoa. Bwana anakutoa. Bwana anakuhamisha kwenye kifusi, hilo jiwe linaondolewa. Nguvu ya Mungu inapita kwenye mchanga. Yes, nyota yako ikafukiwa, ikakandamizwa, maisha yako yakakandamizwa. Yesu ameamua kuingilia kati leo. Yesu ameamua kuingilia kati leo. Yesu Kristo ameamua kuingilia kati. Hilo jiwe linaondoka. Hilo jiwe linaondolewa. Hayo mawe yanaondoka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Haraka! Piga kelele, mwachie huyo haraka. Moja kwa jina la Yesu, mbili kwa jina la Yesu, tatu. Yes. Yes. Hiyo ni siri ya ajabu. Hiyo ni siri ya ajabu. Hiyo ni siri ya ajabu.
Hizo ni siri ambazo Mungu anawajulisha watumishi wake peke yake. Hilo jiwe linaondoka. Hilo jiwe leo linaondoka. Hilo jiwe linaliondoa sai by power. Yes. Yes, imeandikwa halitasalia jiwe juu ya jiwe ambalo halitaondolewa. Sawasawa na neno la Bwana. Hilo jiwe haraka kwa jina la Yesu. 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 Haraka. Yes. Wale malaika waliotoa jiwe kwenye kaburi la Yesu wameshakuja tayari, wanatoa hilo jiwe. Unaweza ukashangaa, hii nguvu ya ajabu. Hii nguvu sio kawaida. Yes. Fungua moyo wako na kitu Mungu anafanya. Kuna kitu Roho Mtakatifu anataka afanye saa hii kikubwa mno ambacho umekitesekea miaka mingi, lakini kwa saa moja, kwa dakika 5, kwa dakika 10 kinaenda kuondoka. Hilo jiwe haweza kuliona kabisa. Usiku wa manane ukilala, sikia vitu vinapiga juu ya bati na hujui ufanyeje, hauelewi ufanyeje. Yes. Hauelewi ufanyeje, hujui ufanyeje. Bwana ameiona hiyo shida. Mungu Roho Mtakatifu ameona hiyo shida. Na sasa hii kuna kitu Bwana anafanya. Ndio. Sema natoa hilo jiwe. Sema nalitoa hilo jiwe. Sema hilo jiwe la kichawi. Sema hilo jiwe la kichawi lililokandamiza maisha yangu, lililokandamiza familia yangu, leo kwa neno la Bwana sema nalitoa. Sema nalihamisha hilo jiwe lililoweka uzito kwenye uchumi wangu, kwenye uchumi, hilo jiwe naliondoa. Sema naliondoa hilo jiwe. Sema ondoka. Sema ondoka. Sema nachukua jiwe. Sema nachukua jiwe kula pembeni. Sema nakamata jiwe kula pembeni. Sema nakamata jiwe kula pembeni. Haya, kamata hilo jiwe, inua juu, panda hilo jiwe kwa jina la Yesu aliye hai. Ponda, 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 ponda.